Hali ya mivutano nchini Ukraine huku kukiwa na wanajeshi wa Russia takriban 100,000 karibu na mpaka wa Russia na Ukraine litakuwa suala kuu la majadiliano wiki hii mjini Geneva wakati maafisa wa Marekani na Russia watakapokutana. Hali ambayo imekuwa ikifukuta kwa miaka kadhaa imesambaa katika wiki za karibuni huku idadi ya wanajeshi ikiongezeka katika mpaka. Russia imekanusha kuwa inapanga kumvamia jirani yake na kutaka majeshi ya NATO kurudi nyuma kutoka Ulaya Mashariki kama sehemu ya dhamana ya ulinzi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema kuna fursa ya mashauriano. Kupunguza wanajeshi wa Marekani katika eneo hilo sio swala ambalo liko mezani. Lakini amesema masuala mengine yako mezani kama vile kufufua mkataba ambao umeweka viwango vya wapi wanajeshi wanaweza kupelekwa na kufanya mazoezi. Blinken hata hivyo aliongeza kuwa kutakuwa hakuna mwafaka katika mazungumzo ya kwanza kutokana na kile ambacho kinatokea huko.
To make actual progress,
Ili kufanya maendeleo ya kweli ni vigumu sana kuona hilo linatokea wakati mgogoro unaongezeka, wakati Russia ina bunduki kwenye kichwa cha Ukraine na askari 100,000, huku kukiwa na uwezekano wa kuongeza wanajeshi mara mbili kwa muda mfupi sana.
Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov ameambia mashirika ya habari ya Russia jana Jumapili kwamba huenda maendeleo makubwa yasipatikane katika mazungumzo kwa sababu Marekani haielewi wasiwasi wa usalama wa Russia. Tangu Russia ivuke mpaka wa Ukraine na kujiingiza Crimea miaka 8 iliyopita, mivutano kati ya Moscow na Kiev imekuwa juu mno. Ukraine ni jamhuri ya zamani ya Sovieti. Wakati balozi wa zamani wa Marekani kwa Ukraine alipoitaka Marekani kupeleka wanajeshi zaidi katika taifa hilo la Ulaya Mashariki, Senator Mrepublican Mike Rounds alisema anaunga mkono juhudi za utawala wa Biden kutafuta suluhisho la kidiplomasia na rais wa Russia Vladimir Putin.
And I think sending a message to Mr. Putin that he's going to
Nadhani kutuma ujumbe kwa Bwana Putin kwamba atapata mafanikio mengi zaidi kwa kutumia njia za kidiplomasia badala ya kutishia kuvamia ni jambo ambalo tunapaswa kuwa nalo thabiti sana.
be very, very firm about.
Waziri Blinken alisema kuna misingi mikubwa kuliko Ukraine kama vile kutoruhusu taifa moja kubadili mipaka kwa nguvu au kuwatishia jirani zake.
that's why it's so important.
Ndiyo maana ni muhimu sana kwamba tusimame sio tu kwa uadilifu wa eneo la Ukraine na uhuru wake, lakini kwa kanuni hizi za kimsingi.
Baada ya maafisa kukutana mjini Geneva, walitarajiwa kuendelea na mazungumzo wiki hii mjini Brussels na Vienna. Khadija Riami, VOA, Washington.